Shirika la maendeleo la Eclat Development limetoa msaada wa chakula wenye thamani ya shilingi milioni 50 katika wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara kwa shule za msingi na shule za sekondari. Msaada huo wa chakula uliotolewa na shirika hilo ni mahindi na maharage iliyofanyiwa tathmini na wataalamu kwa vipimo visivyokuwa na shaka. Chakula hicho kinaelezwa kitatosha kutumika ndani ya miezi mitatu katika shule zote hizo. Kama hapa anavyobainisha mwenyekiti wa shirika la Eclat Development DC mstaafu ndugu Peter Ole Toima alipokuwa shule ya msingi Nyoriti akikabidhi msaada huo.
Ni kwamba magunia tuliyoyaleta yatatosha chakula cha mchana kwa watoto kwa kipindi cha miezi mingapi? Mitatu. Sasa baada ya kipindi hicho na hali ya hewa, tunafikiri mabadiliko yatatokea na ninyi mtakuwa mmepata uwezo, kilimo kimefanyika, labda ile mifugo iliyobaki itarudi katika hali yake ya kawaida, itaanza kunenepa na kutoa maziwa na hata kupatikana kwa nyama ikitokea ng'ombe ameuzwa, kwa sababu sasa tayari ni mnono, kwa hiyo anauzika. Kwa hiyo tukadhani miezi mitatu hii tusaidie. Ndicho kitu tulichokuja kufanya. Kwa hiyo tunataka tukabidhi haya mahindi kwa niaba ya chakula chote tulichokileta hapa kiweze kupokelewa na mwalimu na viongozi wa kijiji na kata, lakini vile vile na mwenyekiti wa kitongoji, alafu na wanafunzi viongozi wao.
Chakula kwa ujumla tena kwa mikono yote, na wanafunzi wetu watafurahi na watapata chakula cha mchana. Kwa hiyo changamoto ya aina mbalimbali kwa upande wa njaa hakuna sasa katika shule hii. Ndani ya hizi miezi mitatu kwa ujumla ni burudani tu, na tutasimamia na tutatoa ushirikiano wa pamoja tukiwa nyuma ya kamati ya shule pamoja na wazazi, tukishirikiana na walimu wa shule, watoto waweze kupata chakula hiki kama ilivyoletwa na itumike katika malengo ya hizo miezi mitatu iliyopangiwa ndani ya bajeti, ili ilete mabadiliko na ilete pia mabadiliko mazuri chanya kwa wanafunzi kufaulu na kupasi testi zote wanazopata baadaye shuleni.
Kwa hiyo kwa niaba ya kata niwashukuruni sana kwa tendo hili ambalo limefanyika sekondari ya kata kwa kutukabidhi magunia 105 ya mahindi na gunia 22 ya maharage. Tunakushukuruni sana. Niseme tu kwa niaba ya kata kama diwani, tutaisimamia vizuri hiyo chakula, tutaifuatilia itumike kwa wanafunzi na isije ikapata njia nyingine mbadala ambaye sio hii ambayo mlilenga. Naamini sasa hata wazazi watapata nafasi nzuri ya wao nao kuchangia chakula kwa wale ambao walishindwa kuleta kwa wakati kutokana na janga hili la ukame ambaye limetukumba kwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa kweli nitoe shukrani hiyo pia kwa shule ya Elanaitunyo ambayo ulituambia na hii baadaye utatuambia. Kwa hiyo kwa haya machache ili nisiwazuie.
Pia na msaada huu wa chakula ambaye imekumba kila upande. Anashukuru sana hasa katika shule hii ambayo imechaguliwa na kupata, lakini anaomba tu vile vile pia maendeleo mengine mazuri. Isiwe hii ni ya mwisho, tunawakaribisheni muweze tena kutusaidia tena zaidi. Alafu huyu baba mzazi mwingine wa pili anashukuru pia vile vile, na ametoa mfano kwamba huoga nyota njema huonekana mchana, na huyu baba amekuwa kama nyota hiyo hiyo nzuri, kwa sababu amelenga yale muhimu sana ambayo inatugusa sisi. Kwa hiyo tunashukuru sana kulingana, umetoa mfano na umetupunguzia mzigo ambaye tunayo, na bado anaendelea. Karibu baba.
Ore taa amu sidai naleng enirori nena kutukie ake pookin amu ore taa nai ninye irorita lewa ayiataa nai kutuk nemikining'ito yiok aisidai amu igilaki ake aponu aliki matoning'o.
Anashukuru vile vile pia ni vizuri tukizungumza lugha zote mbili, kwa sababu wengine hawafahamu Kiswahili. Kwa hiyo inachoma vizuri ikipelekwa Kiswahili na kuja Kimasai ili iweze kueleweka kwa pande zote.
Ore naa ina ore ng'ole pee kining amu ng'ole eewuo orpayian elde ajo lelaa keya nikiponu aing'uraa ntae amu kidolta ajo etumuta enkop, nikidolta ajo etarrarate enkikutukutu. Ore naa ng'ole nikining ng'ole kitii enkiguana ena ajo eyawuaki ena daa.
Esipa ore enkima oonkoshuak nikilaikino aiguanata, naa enkiguana sidai kitii, nalaikino nanu atudumunye tukul tenkima.
Anasema jana walipata taarifa hii ya kwamba kuna chakula ambayo inaletwa shuleni na wazazi tunatakiwa. Lakini kulingana na kikao cha jana kilikuwa kikao kizuri sana. Lakini kupata ujumbe huu ambao watoto wanapata chakula hapa shuleni sasa, furaha ile imekumba kikao kizima, yeye pia mpaka hata akafurahi sana na imepitiliza sana.
Haya mema ambayo ametuletea katika kijiji chetu. Mungu akubariki sana mwenyekiti wa England kwa ajili ya haya mema uliyotuletea. Tunasema asante kwa sababu kwanza ametuletea maendeleo mazuri na leo tena ametuongezea. Ubarikiwe sana na Mungu akuongezee katika haya yote, maana anasema pale nyota njema huonekana asubuhi. Asante kwa ajili ya nyota hii ambayo imeonekana. Mungu akubariki sana. Sisi wana kitongoji wa Nyorit tunakubariki sana, tunasema uongezewe, ila utukumbuke tena, kwa sababu ni kweli walivyosema kuna watoto wa chekechea nao wanakuja hapa, ni kweli, lakini wanapata uji ila bado wanahitaji kuongezea na makukuru huku. Lakini tunasema basi kwa vile umetubariki, Mungu aendelee kukubariki na wewe ubarikiwe pamoja na watoto wako pamoja na shirika lako, ubarikiwe sana. Asante.
Hiki chakula kimetuongezea bajeti kwa sababu bajeti yetu ilikuwa ndogo, ilikuwa ishie kwenye mwezi wa 3 wa 4, lakini sasa kwa chakula hiki tuna uhakika wa chakula mpaka mwezi wa 7 wa 8, uchangiaji mpya wazazi utakapoanza. Tunashukuru sana.
Bosi Kase, nasoma shule ya msingi Nyorit darasa la 6. Sisi tunashukuru kwa chakula hiki kwa sababu wanafunzi hata walikuwa watoro kidogo, lakini chakula ilipofika shuleni wakawa nafuu kidogo.
Kwa ajili ya nini utachukua tabebea.
Sasa na mwenyekiti sio.